Exclusive interview hapa ya Icon TV kubwa kuliko kupitia hapa hapa, lakini nina swali moja ili nafikiri ni la mwisho kabisa. Kama unafahamu kwamba Saigon ni Muislamu na ameamua pia kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini tuna wasanii wengi wakubwa Tanzania, nikimzungumzia Diamond, nikimzungumzia Ali Kiba ambao ni maarufu pia, lakini na wenyewe pia wanatokea huko huko kwenye dini ya Kiislamu. Sasa nataka nimpe nafasi Saigon, nataka hawape ushauri hao wasanii kwa sababu yeye tayari ameamua kurudi kwa upande wa kiimani zaidi. Sasa nataka nikupe nafasi, nataka umshauri Diamond kwa sababu pia ni mtu ambaye ni maarufu, lakini pia ana fan base ambayo ni kubwa ya watu ambao wanamwangalia. Unaona? Kwa hiyo nataka pia uanze kumshauri Diamond, then mwisho utamshauri Ali Kiba.
Allahu akbar. Ushauri nitakaomshauri ni kama nilivyojishauri mimi ni kwamba Yeah, you know, that's to everybody, but kwa sababu umesema Diamond kwanza, unajua Mwenyezi Mungu kwanza namwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, mashallah.
Wa Diamond.
Mwenyezi Mungu amempa kipaji na amempa kupendwa na watu. Sasa hivi kuna social media za kutosha, wanapata promo, wanapata nini, what you call this, flashlight, wanapata nile what you call this, yani wanapata kiki za kutosha. Alhamdulillah. Kwa cha kufanya ni kutambua kwamba amepewa neema hii hapa na Mwenyezi Mungu, na arejee, atafakari, atulie kidogo, aanze kujielekeza katika njia ile ya Allah. Dunia tuanze kuikinai, umeelewa? Faida itapatikana kwa sababu kama ni maendeleo fulani hivi yamepatikana, sasa tutafute mafanikio. Umeona, na ahamasishe wenzake pia, kwa sababu yeye akisimama kwenye jukwaa akiwaambia watu kuhusu kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, wapo watu watafanya vizuri kuliko yeye anayezungumza. Kwa hiyo ajitahidi basi angalau naye afanye hivyo, awe bora kuliko sisi wote, kwa sababu kila mtu anatakia awe mbora kuliko mwenzake katika vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Our role models wetu sisi ifahamike, msanii sio kioo cha jamii, msanii ni reflection ya jamii.
Kwa Ali Kiba.
Kioo cha jamii ni mitume wa Allah. Msanii ni reflection, maanake ukimwangalia msanii, ukiona msanii amejisukasuka, amejitoboa, amejipiga matatuu, ujue basi jamii yote ndiko hivyo. Kwa hiyo ile ni picha ya jamii iko vipi, sio kwamba imwangalie yeye afu imfuate yeye anavyofanya. Yeye mwenyewe ni mdhaifu tu mja. Umeona bwana, yeye mwenyewe anahitaji msaada wa kufuatwa ni mitume wa Allah, na sasa hivi tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa Ali Kiba sasa.
Ali Kiba goes the same, amshukuru Mwenyezi Mungu amepata kipaji, basi kipaji kila ajaribu kuwaita watu katika njia ya kheri, maendeleo yamepatikana alhamdulillah. Wakihamasisha watu, wakiambia watu kuhusu Allah, kutoka kuna malipo mazuri. Na kuna kisa cha mtu mmoja alikuwa anaimba, akapita sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, afu akasikitika, alafu akaondoka. Yule jamaa alivyomaliza kuimba akafuata pale chini ule umati, bwana vipi yule jamaa ni nani? Mbona alikusanya watu? Wakamwambia kwamba yule jamaa alikuwa ni sahaba, yani rafiki, companion wa karibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema alikuwa anazungumza nini? Akasema alisema kwamba huyu jamaa huyu anaimba, yani wewe una sauti nzuri sana, laiti angetumia sauti yake kusoma Qur'an angepata ujira mzuri sana kwa Allah. Kwa hiyo mimi nawaambia wale watumie sauti zao kusoma Qur'an na kueleza habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wafate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na faida kubwa itapatikana.
Ilikuwa exclusive interview hapa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndo steering wa mji. So Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma.